Ambao wamefika ni kwamba CPA Michael Wanjala, karibu sana katika studio zetu, Bwana Makoa, na pia vile vile Daktari Luchetu Likaka, karibu sana pia vile vile katika studio zetu. Robert Kiberenge, asante sana kwa kuja katika studio zetu. Nafikiri jana mkilala mlilala na watu tofauti, mlishinda watu tofauti, mkalala watu tofauti kwa sababu ya taarifa ambazo zilitolewa pale Ikulu na Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Kimtazamo wako, taarifa zile ulizipokea vipi?
Nafikiri rais alifanya jambo nzuri sana, jambo mwafaka, kwa sababu nchi inapitia wakati mgumu, na wakati mgumu ni wakati wa dharura. Haingewezekana pengine kungoja mikakati ya muda mrefu ya serikali. Kwa hivyo amewapa jeki wa Kenya kwa njia ambayo inafaa. Kwa sasa nitasema hayo.
Kwa sababu umeweza kusema hivyo. Bwana Likaka, ni kwamba kuna ni taarifa ambayo ilikuwa inatarajiwa kwa wananchi, ikatokea wakati ambapo wananchi walifurahia, lakini pia kuna hisia mseto kwa wale ambao wanaona kwamba hii ni njia mojawapo tu kama kuwekea samaki kile chambo waje uwanase na usonge mbele. Unapokeaje hilo swala?
Kakangu, nianze kwa kusema kwamba ni kongole kwamba rais amechukua nafasi hiyo kuwaleta wale millers pamoja na kuona kwamba ataweza kupunguza makali ambayo Wakenya wengi wanapitia upande wa njaa. Na tukumbuke si mara ya kwanza swala kama hili limeweza kutekeleza vile limefanyika. Tunakumbuka mwaka wa 2017 tena tulipokaribia uchaguzi tena kulikuwa na mambo kama haya yalifanywa. Lakini kwangu niangalie kwamba ni vyema tushukuru chenye amefanya wakati huu, lakini tuangalie long term, vipi tutaweza kushughulikia masuala haya, kwa sababu ni aibu sana kwamba miaka karibu 60 baada ya walowezi ama wale wakoloni kuondoka, bado tunang'ang'ana na masuala ambayo yalikumba taifa hili mwanzoni mwake, kumaanisha kwamba tuna mahali ambapo lazima tuangalie kinagaubaga na tuweze kujiamulia kama Wakenya ni vipi tutaweza kuendeleza mchakato wa kuendeleza taifa hili mbele, wala masuala haya yasije kwamba baada ya miaka 5 bado tunaongea kuhusu mavazi, chakula na matatizo ambayo tuko nayo kwa sasa.
Naam, kama umemsoma Luchetu anasema kwamba sio suluhisho la kudumu, ni la muda, lakini najiuliza ni vipi tunaweza kuhakikisha kwamba swala hili tunalitia katika kaburi la sahau nchini Kenya, la uhaba wa chakula, tupate mahindi kwa wingi na wananchi wasipate mfumuko wa bei za bidhaa katika maduka yetu.
Nafikiri shukrani, nafikiri kutoka hapa kwenda mbele, nafikiri inafaa kuwe na mikakati ambayo ni ya ile tunaita long term solutions kwa Kiswahili, kwa Kiingereza. Tuwe na mikakati ambayo itasuluhisha haya masuala ya chakula kwa muda mrefu, kama kuandaa mikakati ambayo itafanya watu wakuwe na chakula kwa wingi, ili tusiwe tunakuja na suluhisho za dharura kama hizi. Japo ningependa kumshukuru rais kwa hatua ambayo amechukua, hatua ambayo watu wengine hawajafurahia, lakini ni hatua ya kuwanusuru wa Kenya kwa hizi shida. Na rais ametaja mambo kadhaa ambayo yamesababisha tufike mahali ambapo tuko, mambo kama ya COVID-19, mambo ya ukame, mambo ya vita ya Ukraine na Russia na masuala mengine mengi.
Mambo ya viwavi, tulivamiwa na viwavi katika.
Kwa hivyo mambo ya viwavi na mengine. Kwa hivyo kwa sasa tunaweza kuwaruhusu, but lazima tuje na mikakati kabambe ambayo itahakikisha kwamba mbeleni hatuna masuala ambayo Wakenya wanaathirika na masuala kama chakula ambayo ni masuala basic.
Naam, na kuna swala hapo kuna kitendawili, kabla tuangalie, tutazungumza mengi kuhusiana masuala ya unga na siasa zilizopo na lakini kuna kitendawili ni kwamba taarifa imetolewa jana kwamba unga uuzwe kwa shilingi 100 hadi pale ambapo serikali itatangaza vinginevyo. Kuna mtu ambaye alikuwa tayari alikuwa ashanunua ule unga kwa bei tofauti, ako nao dukani, ni yule ambaye anatutizama hivi sasa. Analazimika leo kuuza shilingi 205 ama shilingi 100, ikizingatiwa tayari kwamba akiuza kwa 100 amepata hasara ya asilimia 200 hata si 100. Ule anafanyaje? Kwa sababu pale tumeona kwamba wale ambao wanawakilisha makampuni ya wale wasagaji wamekubaliana na maamuzi ambayo wametolewa, waliafikiana wakakaa. Lakini je, yule muuzaji pale nyumbani ambaye anatutizama hivi sasa leo atakuwa na kesi na mnunuaji, maanake ameleta 100. Je, utakubali uuze unga kwa 100?
Nafikiri Rashid, ni suala ambalo linaleta changamoto. Nafikiri jana katika mitandaoni hii ya kijamii hata watu wamekuwa wanauliza iwapo nilikuwa nimekopa unga na sijalipa, Sasa nikienda kulipa leo hii nitalipa shilingi 100 ama nitalipa shilingi 230. Niseme kwamba ingawa sijaona ruwaza nzima ambayo serikali imeweka na mipango ambayo imeweka, najua kwamba maduka haya makubwa, maduka haya ya supermarkets na nini na nini, wana teknolojia ambayo inakuwa rahisi kwao kueleza kwamba kwa mfano wameuza kiwango fulani cha unga. Kwa hivyo inawezekana kwamba kutakuwa kurejelea nyuma kutumia hizo rekodi waweze kulipwa. Lakini wale
Sasa kuna yule wa wholesale, lakini kuna yule wa kule vijijini.
hapo ndio nilikuwa nakuja.
Alikuwa na baskeli yake akachukua bandali zake 3 4 kwa bei tofauti, lazima auze ili apate faida bandali zake 4 5.
Hapo ndio
Leo anapewa taarifa ya kwamba unga auze kwa shilingi 100.
hapo nafikiri kama mhasibu naona kuna changamoto. Sioni kama kuna njia moja kwa moja ambayo itawezesha serikali kujua kwa mfano alikuwa na kiasi kipi cha unga kwenye ghala lake ndiposa akiuza, kwa sababu subsidy hii haitakani tena iende kwa unga ambao tayari ushauzwa. Kwa hivyo nasema kwamba kwa wale maduka yale makubwa makubwa it is possible, kwa sababu kutakuwa na rekodi za kuonyesha. Lakini yale maduka ya pale chini sielewi ni vipi serikali itaweza kuwafidia, kwa sababu vile tumeeleza kwamba walikuwa tayari washanunua kwa bei ya juu. So hapo nafikiri kuna mshike mshike. Ndiposa kidogo wengi wanasema kwamba huenda mfumo huu umekuwa mzuri sana kwa wafanyabiashara wale wakubwa wakubwa na sio wale wadogo wadogo.
Wale wa chini. Je, tunaweza warai wafanyikazi wale wadogo wadogo wauzie watu 100? Tuwarai sasa hivi tuwaambie kwamba kweli mnajua kwamba mtapata hasara, lakini kwa sababu ya faida ya taifa hili na gharama ya maisha, uzeni tu 100 kwa ile iliyobakia, hata kama ni hasara. Wanaweza kutuelewa?
Kakangu, haiwezekani kwa sababu wakati sheria yote ama tangazo linapotolewa kuna ile implementation stage. Kuna wakati ambapo tunazima tupeane muda, pengine hiyo stock ambayo tuko nayo tuweze kuimaliza, alafu tuanze kuitekeleza baada ya hapo, kwa sababu unapoangalia wamekubaliana leo, lakini tatizo lipo na huenda itahitaji kwamba hao millers wajipange, wakati fulani wataanza sasa kuproduce ama kuzalisha kwa bei ya chini, ndio hivyo sasa itawezekana.
Lakini taarifa jana uliona kwamba ni kwamba ndio nimesema na ifanyike.
Ni vigumu sana kuweza kushurutisha wafanyabiashara kwamba leo hivi, unajua kumbuka sheria imebadilika, si kama pale awali wakati tulikuwa na ile uongozi tofauti kama wakati wa Moi ama ule wa mwingine ambapo ungetangaza leo na ingetekelezwa. Kwa sasa hivi tuko kwa liberal market. Sheria imewekwa ama kuna vigezo fulani rais amekuzia, lakini lazima turuhusu.
Lakini kutofanya hivyo si kukiuka agizo na. Ni kukiuka kwa njia moja ama sio kukiuka, ama ana haki zake pia mwenye kama mfanyabiashara.
Ana haki zake na itachukua muda, hajalazimishwa, lakini itachukua muda yeye kuweza kutekeleza, na ataheshimu.
Hajalazimishwa.
Hata ukimwelekeza sasa atakwambia naheshimu, lakini nimenunua kwa hii na uende niondoe hii stock alafu basi nitauza kwa hii.
Lakini utaiondoa stock vipi wakati anayekuja naye hawezi toa zaidi ya shilingi 100?
Rashidi, kusema ukweli, wacha tukubali kwamba kuna changamoto katika utaratibu wa kutekeleza hii bei mpya ambayo imefanywa kwa unga. Kuna changamoto katika kutekeleza kwa sababu wale ambao vile mwenzangu amesema, wale ambao wako huko chini ambao wako na ile tunaita stock ambayo hawajamaliza, hujui watachukua muda gani ndio wamalize ile stock yao. Na pia tuzingatie kwamba hii nusuru ambayo rais amefanya unga irudi 105 ni ile itachukua tu muda wa wiki 4. So tunajiuliza baada ya wiki 4 tutaenda wapi? Tutarudi tu pale pale ama itakuwa namna gani?
Kwa hiyo Robert, kama nimekusikiza kwa makini unasema kwamba kutakuwa na changamoto bwana Kiberenge. Je, tunaisuluhisha vipi? Maana kwa Mkenya anapo alisikia taarifa ile kwake aliona afueni. Hivyo basi, na umesema vizuri kwamba ni kwa muda wa wiki 4. Atataka kwenda kuchukua stock ya kutosha ya shilingi 105 ili niweke katika nyumba yangu. Ile hali yule ambaye yuko pale dukani ana stock ambayo akiuza kwa 105 itamchanganya katika faida zake. Sasa hipi njia sawa kati ya yule mwenye duka kupata biashara yake isiingie hasara na mimi nimepewa taarifa hii afueni kupata ile bidhaa kwa muda huu wa sasa hivi?
Mimi nafikiri ile utaratibu ingefuatwa ni kwamba wangeweka kitu kama tarehe, waseme kufika tarehe fulani ndio hii nini itaanza kutekelezwa. Sio tu mara moja, isemekane kuanzia tarehe fulani, tumepeana muda kuanzia tarehe fulani ndio itaanza kutekelezwa, ili watu wakilie stocks zile ziko ambazo wanauza 230 ndio waanze ile stock ingine, kwa sababu honestly kutakuwa na changamoto kubwa sana hapa. Na hata hii itakapo Hii nusuru ambayo rais ameleta ya 100 hii itakapoisha, pia kutakuwa tutakapo pia tunarudi kwa ile bei ya 200, kama hakutakuwa na subsidy ingine imetolewa, itabidi tena watu wafiche unga hii ya 100 ili wauze 200. So kuna changamoto kubwa sana.
Hoarding pia inaweza kufanyika kwa njia moja ama nyingine. Ushakuwepo katika majukumu ya kusimamia kampuni. Wakati kama huu, wewe ndio mwenye kampuni, wewe ndio mwenye kiwanda, ushanunua mahindi labda pengine kwa mkupuo kwa miezi 5-6 iliyopita kwa bei ya juu. Taarifa kama imeweza kutolewa, huwa mnafanyaje kuhakikisha kwamba kuanzia kule kwenye kampuni mpaka yule ambaye anauza kule dukani mnapata ule usawa? Makoa.
Kwanza nianze kueleza kwamba ipo sheria ambayo rais ameitumia, sheria ambayo inatumika wakati wa dharura. Kwa hivyo ingawa tuko katika soko huru, lakini ipo sheria. Sielewi, mimi sio mtaalam sana wa mambo ya sheria, lakini najua ipo sheria ya essential commodities ambayo rais ameitumia. Kwa hivyo wakati ametoa hiyo ilani ambayo ametoa jana, kwa sasa ni vigumu sana kuuza unga kwa bei ambayo ni tofauti na hiyo. Kwanza ni makosa, unaweza ukashtakiwa. Nikirejelea swali ambalo umeliuliza ni kwamba ni kweli huenda haswa hawa ambao wanafanya kusaga unga walikuwa washanunua pembejeo ambazo wanahitaji kufanyia hiyo kazi, na nafikiri hayo ndio mazungumzo ambayo lazima wamekuwa nayo kwa serikali. Na nieleze kwamba nadhania na nadhamiria kwamba lazima walieleza serikali kwamba kwa sasa sisi kama ambao tunasaga tuna kiwango fulani cha mahindi ambayo tayari yako kwenye magala yetu, na nafikiri serikali ilianzia hapo katika hali ya kuwapatia fidia kwa stocks ambazo bado wapo nazo.
Kwa hizo takriban
Na pili niseme kwamba pia serikali lazima itafuatilia wakati hawa ambao wanatengeneza huu unga, wakati wanatoa kwenye maduka yao, kwenye magala yao, wanauza vipi kwa wale ambao wanaenda kuuzia pale. Kwa vile nafikiria kwamba ingawa rais kwa mfano amesema ni shilingi 100 kwa duka la jumla wakati tunanunua, lakini lazima kuna maelewano ambayo yamerudi nyuma. Kwa mfano lazima kuna maelewano kwamba ule ambaye anatengeneza unga naye anauza kwa pesa ipi, ule ambaye anasafirisha unga huo kutoka katika kiwanda hadi kwenye maduka ya jumla anapatiwa hela zipi, ndiposa kwenye shelf price ikuwe ni shilingi 100. Kwa hivyo kuna maagano ambayo pia ni ya kule nyuma ambayo yanawezesha unga ukawa.
za kuendelea kwenda ufundi ni kwamba katika wale ambao wananunua wataweza kupata maelezo kutoka kwa walio na maduka ya jumla na watakuwa wanapata maelezo kutoka kwa wale wanaowakilisha kampuni za usa. Kwa hiyo ni kwamba tutapata mwafaka tu kwa njia moja ama nyingine ukiwa unaendelea. Lakini kabla tupate kusikia baadhi ya viongozi waliozungumza, labda pengine kama mwelekezi wangu ananisikia, Ibrahim, anipe kauli ya wawakilishi wale wa Millers. Kuna mmoja alikuwepo pale ambaye alikuwa anawakilisha wale wengi waliokuwa pale ambao wana kampuni au wanafanya biashara ya kusaga ya mahindi, ili tuweze kupata alichokizungumza, alafu tuendelee na mjadala.
Wamekaa wametueleza maoni yako na madhumuni yako ni kitu gani wataka kuwafanyia hawa wananchi wetu, na tukakaa pamoja kwa siku zote hizi na tukakubaliana sote. Millers wote wako hapa Kenya hii na millers karibu 150 mpaka 200 ambao kwamba wanafanya kazi ya kusagisha, lakini vyama vao viko hapa ambao kwamba wamekuwa represented na kukubaliana kwamba tufanye jambo hili pamoja, na tumwomba Mungu kama alivyosema Bwana Rais, Mungu atatubariki ndani yake. Asante sana Bwana Rais.
Naam, kama umeweza kusikia mmoja wa wawakilishi wale, nafikiri kitu ambacho anakizungumza ukiangalia katika mazungumzo yake ni kwamba hata wao ukizungumza masuala ya hasara, huenda pia wakawa watapata hasara, lakini wameweka utaifa mbele. Kauli yake yote ujumbe ni kwamba tumeweka utaifa mbele, tukaacha kupigania maslahi ya kwamba tukifanya hivi tutaumia ama yule ataumia, tukaamua kuweza kuafikiana. Inakufunza nini kauli imeweza kutolewa na
Kakangu, uweze kumbuka kwamba rais ako na uwezo wa kuwarai wafanyabiashara wa sekta mbalimbali kuweza kuwaleta pamoja na kuwaonyesha mwelekeo wa kushughulikia masuala ya dharura ama swala ambalo tuko nalo kwa sasa. Na ni vyema kwa sababu inalojitokeza, unaona kwamba kuna ile Utaifa, kuna ile utu ambao unaona, na hapo huenda wamekubaliana kwamba tafadhali punguzeni hata mkipata hasara kiasi fulani, lakini msaidie taifa ili tupunguze ama makali ambayo tuko nayo kwa sasa. Na hapo unaona ni vyema kwa sababu hiyo ni nafasi ya rais ya kuonyesha uongozi, na amechukua nafasi hiyo vizuri. Hata hapo awali ulipoona kwamba kuna wengine ambao wanadhani kwamba amefanya kwa sababu ya kutaka kusaidia mrengo fulani, sidhani ni hivyo, kwa sababu uongozi unahitaji kwamba utilie maanani mwananchi wa kawaida kwanza, na hiyo ndio nafasi ambayo rais amechukua kuhakikisha kwamba analeta huo uongozi mbele.
Naam, Bwana Robert.
Nafikiri ni inastajabisha kwamba ilibidi rais mwenyewe aingilie hili swala, kwa sababu wengi tungetarajia labda waziri wa kilimo.
Walisema walikuwa na vikao wale millers na mawaziri alafu rais akaja akamalizia.
But ikumbuke kwamba pia mwaka wa 2017 kulikuwa na hii shida na kukawa na vikao na hao millers ambao ni wasiagaji wa unga wakakubali kupeana unga kwa bei ya chini na serikali ilipe ile subsidy ya juu, unga ikafika kwa shelf.
Naam.
But shida ni kwamba hao millers hawakuwahi lipwa mpaka sasa, ndio shida ambayo imekuweko, na ilibidi rais afanye majadiliano na hao moja kwa moja ili wakubali kupeana pia unga ifike kwa shelf, na hao wanapewa hiyo, yani wanatoa kama subsidy kwa bei ya 100 na hii ya juu wanalipwa na serikali. Hiyo ndio mpangilio ambao uko hapo. But mimi nataka kuwashukuru hao millers kwa sababu wamechukua mwelekeo wa kizalendo kwa sababu ya ile ambayo tuko na ile hali ambayo tuko nayo, hali ambayo inafaa watu wajitolee tufanye kama Wakenya pamoja ili kujinusuru katika hali ambayo tuko nayo. Kwa hivyo millers wale ambao ni wasiagaji wa unga wamechukua mwelekeo ambao ni mzuri, ambao mimi naona utasaidia.
Utasaidia japo kwamba wanapitia wakati mgumu, lakini umeridhika nao. Mtazamaji, ilikuwa kuna mengi tutaweza kuyazungumzia, lakini kwanza ili swala kwa kweli lilikuwa linazungumziwa ni kama ambapo lina maswala, lina mizizi fulani ya kisiasa hapa ndani. Maanake umeangalia hata kabla rais atoe taarifa hiyo, kuna baadhi ya viongozi kwa wanashazungumza kwamba je, ikiwa mtapunguza bei hivi sasa mnatuambiaje? Mbona mkupunguza juzi na jana? Kama ni mizozo iliyopo ya kimataifa, je, imeisha bado ipo? Ikaonekana kwa njia moja ama nyingine labda wanakubaliana na ile kauli ambayo imeweza kutolewa na daktari hapa kwamba huende kawa ni njia mojawapo tu ya kushawishi upande mmoja wa kisiasa. Tukirudi tutakuwa tunachukua bei ya unga tunaiongeza na siasa ndani ya bei hiyo baada ya muda usiokuwa mrefu.